Yo, I hope uko poa. Once me again. Sasa unafahamu kwamba jana Zuchu alijizawadia gari aina ya Range. Sasa kwenye hizi zawadi ambazo Zuchu ameweza kujizawadia, so unamfahamu Romy Johnson, kakake Diamond bwana, ni mtu ambaye mwenye utani sana. So kuna utani alikufanya hapa kwenye post ya Juma Lokole. Juma Lokole aliweza kupost akaandika Zuchu kanunua Range ya milioni 280. Akasema, he, mnataka kadi ya gari? Dash dash, huyu anaga maisha ya kudanganya. Ataposti kesho, kasema tulieni pumbavu zenu. Karibu kwenye familia Range baby. So hivi ndo jinsi ambavyo Juma Lokole yeye aliweza kuposti. Sasa Romy Johnson akaja kwenye uwanja wa comment. Unajua katika uwanja wa comment ambapo Romy Johnson alipoweza kuja yeye Romy akaandika kama ya Billnass utani, kwa sababu range ya Billnass inasemekana ni milioni 250. Sasa yeye akauliza hii range ya Zuchu ni kama ya Billnass kwa sababu ya bei ambayo imetajwa hapo juu. Hili ni swali ambalo Romy Johnson yeye ameweza kuuliza hapo. Sasa tujaribu kufanya review ya hii gari bwana. Hii gari ukijaribu kuangalia mwaka 2023 brand new inafika dola 50,000. Dola 50,000 mpaka 54,000. Kwa makadirio ni zaidi ya milioni 100 na pointi. Lakini usafirishaji na kufika Bongo inaweza ikazidi mpaka kwenye milioni 200 amini, na au ikawa kwenye milioni 180. Hayo ni makadirio tu ya bei kwa ikiwa kwa kule ikiwa brand new ya mwaka 2023. Lakini ukiangalia hii Range Evoque ya Zuchu ni kuanzia mwaka 2010 mpaka kwenye 18, 19 hivi. Ukijaribu ukiangalia kwa mujibu wa watu wanaofahamu magari wamejaribu kunipa ufafanuzi huo na kujaribu kuangalia. So kuna video nilifanya interview na mmiliki wa kampuni ya magari ya Kimomwe, alijaribu kuniambia aina ya gari zinavyo range. So kwenye huu tani ambao Romy Johnson ameweza kuandika hapa kama ya Billnass, watu wakaweza kureply hapo chini. Watu wakacheka. Mwingine akaandika Romy Johnson usijali mwaya, soon na kununulia Land Cruiser Prado, sawa, kuwa na subira, kuna dili nalisikilizia. Huyu ni shabiki, inaonekana anakipenda kile ambacho anakipenda, anachokifanya Romy Johnson ku comments kwenye baadhi ya page za watu maarufu. Mwingine akaandika pale chini, we yako lini? Lakini Romy Johnson anayo gari bwana. Romy Johnson anayo gari. Kuna mwingine akaandika pale, tujitahidi, tutaijadili kwenye za ndani. So kuna mtu anaitwa Adam akasema tutajadili kwenye za ndani kabisa. So wakaja watu wengine wakacomment wakawa wanacheka cheka na nini. So utani wa Romy Johnson. Mwingine akasema jamani ka. So watu wako so surprised na kile ambacho anakifanyaga Romy Johnson. Sada Makeup pia akacheka hapa. Mwingine akaandika Romy Johnson, bei za kuanzia ni huyu kaandika kuhusu masuala ya laptop, nikajua ni kuhusu range. So mwingine akasema kabisa, sema Romy hanaga majungu ya kijinga. Watu wengi wakajaribu ku comment. Mwingine akamtag Billnass kidogo hapa. So watu wengi, mwingine akaandika Johnson kabisa. Akaandika Johnson na nimependa mno, imefanana nimefanana mpaka bei nyambafu. Mwingine Dida akacomment, hongera Zuchu, Mungu akufungulie riziki kwa wenzio, muombe na ujiombee wewe, iko siku utapanga. Hongereni kwa wote mliofanikiwa. So huyu ni Dida Shaibu. So ameweza kumpa hongera bwana Zuchu kwa kuweza kumiliki gari aina ya Range. So Zuchu anaingia katika aina ya wasanii ambao wanamiliki Range. Kuna mtu akaandika hapa anaitwa Daily Zoo, Juma hujaona tattoo? Akaandika no, tattoo ya mihemko, wenzio wananunua marange, wewe una akili kweli? Ehe, so watu wameweza kujaribu comment. So tuangalie utani wa Romy Johnson. So ni kweli range ya Zuchu imefanana na range ya Billnass. So mimi na wewe hatufahamu, so tujaribu kuangalia maybe Romy Johnson, unajua tena utani wa Romy Johnson, unajua eh? So amejaribu kuandika kitu kama hicho. So Romy Johnson pia anayo range kwa sababu ukiangalia Insta story zake hapa, Amejaribu kuweka range yake, ipo katika range yake, anasikiliza kaswida mwenyewe, amepiga kazi, ukizingatia siku ya leo ni siku ya Ijumaa, kwa sisi Waislamu ni siku ya kufanya ibada, lakini pia Wakristo pia ni siku pia kufanya ibada kwa baadhi yao kutokana na dhehebu ambalo watu wanalo. So ukijaribu kuangalia hapo range ndio hiyo. Romy Johnson amejaribu kucomment hapo kwenye utani, na tunafahamu Romy Johnson ni mtu ambaye ana utani sana kwa Zuchu. So jaribu kuangalia kwa Zuchu, Romy Johnson labda alijaribu kucomment utani wowote kwa Zuchu kwa sababu ya range alokuwa nalo. So tujaribu kusearch hapa kwa Zuchu kuangalia, je, Romy Johnson amecomment chochote, lakini Zuchu hajapost bwana kuhusu gari yake. So inawezekana kwa sababu hajaposti hapa Zuchu, kukawa hakuna chochote ambacho kinaashiria, lakini Mashalavu ameweza kuposti yeye. So watu mbalimbali wamempa pongezi Zuchu kuhusu gari. So Diamond Platnumz, tumwangalie Diamond. Maybe Diamond amemuishi Zuchu kumiliki gari aina ya Range, kwa sababu Diamond na Zuchu ni watu wa karibu sana, tunafahamu ukaribu wao. Kuna kipindi mpaka walihusishwa wawili hawa kwamba pengine wakawa na mahusiano ya kimapenzi, lakini mpaka sasa hivi haijawa official sana. Ehe, lakini ngoja tujaribu kuangalia hapa. Hakuna alichoandika. Ameandika, once you are rich every girl will want your money from you and not your stupid real love. Do million things to her, then you get a little financial problem, delay to provide you one the things she is observed with, then you will see her true color. Gifts girls, ndugu zetu, ndugu zangu, tafuteni girls, akaandika hashtag girls, ndugu zangu tafuteni hela. Hii ni inspiration kwa Diamond, kwa wanaume wote ambao hawatafuti hela. So maybe inawezekana hii range maybe Diamond amehusika bwana kwenye kununua, kwa sababu kama ujumbe wenyewe ndio huu, inawezekana labda ni kweli yeye amehusika kununua, lakini I'm not sure, ni kwa sababu tu ya ujumbe ambao ameandika Diamond. So inawezekana ikawa kweli ama isiwe kweli. Niambie wewe kuhusu range ya Zuchu. Ni kweli gari aina ya Range Zuchu imefanana na range ya Billnass aliyopewa na mpenzi wake Nandy? And of course kumekuwa na mambo mengi sana. Watu wanasema Nandy ndo mwanamke wa kwanza kuwakomesha wanawake wenzake kwa sababu ya kumpa gari Billnass. Na ukiangalia kabila la Nandy kiutani utani wanasema Mpare ni wabaili sana. Just ni joking, lakini wanasema kwa hiyo kama ni Mpare ameweza kutoa gari, basi wanasema Nandy ameweza, Nandy ameupiga mwingi. So just ni utani huo. So tuambie kuhusu range, unaamini kweli hiyo range inaweza ikawa ina range kwenye milioni 280? Na ni kweli je range ya Nandy ya Billnass imefanana na range ya Zuchu? So hizo ni comment, ilikuwa maoni ya Romy Johnson ambaye ni kaka wa msanii Diamond Platnumz. So niambie wewe hapo chini una maoni gani